Nobody should see you having sex with your husband and your wife apart from God and his angels. Wao ndio wanachukua notes. Wanaona kama mnafanyana vizuri. Na wanapeana ripoti kwa mkubwa. Are you aware? Hakuna sex ushawaifanya na Mungu hakukuona.
Mungu anakuona. Mungu anakuona.
God was present there. Wewe hukumuona. Ulikuwa unataka kuona mtu. God is omnipresent.
Oh yeah.
Most of the times we are tempted to look this way. Naangalia unaona hakuna mtu.
Continue.
Hey, hakuna mtu. Hey, hakuna mtu. Naanza kudinyana.
Nataka nikuingize ndani, ndani.
Ukijua kuna jicho ingine juu, utastop. Watu wanadinyana na kufanyana huku, huyu uko na huyu, siku ingine uko na huyu, uko. Yaani hiyo penis ikiambiwa ihesabu ni watu wangapi imeingia, wamefika 200.
I have experience in a bed, in fucking seriously.
Hiyo vagina ikiambiwa ongea,
Haki ya Mungu ile kitu ni kubwa.
Umesikia penis ngapi zikiingia?
50,000.
Inaweza ongea ikipatiwa mdomo. Kwa sababu ni Mungu alikupatia vagina na penis. Nikikupatia kazi na nikupatie masharti ya kazi yangu, hustahili kukuja mahali ulikuwa unafanya kazi na hiyo masharti.
Oh yeah.
Unastahili kufuata hii yangu, si ndio?
Oh yes.
Yule Mungu ambaye amekwambia vile unastahili kutumia vifaa zako za sex. Sio ongozwa na masikio. Ati ukisikia umesimamisha,
Imesimama, eh. Hata Mungu amesimama.
Unataka kudinya.
Nataka nikuingize ndani.
Na sasa utadinya watu wangapi?
Anza kukafinya. Kimchacho kidole yangu ndani. Kunusa kitu mzuri hainuki. We, nikaanza na kulamba.
We uoni utajiletea shida, because a normal man can erect 5 to almost 11 over, even some go almost 20 times.
Oh my God.
In a day, 24 hours. Hata ukiwa umelala, ukiwa mwanaume, huwa unasimamisha unasema I'm here to manifest the glory of God, na umelala. I'm here to manifest the glory of God. Hivyo ndivyo Mungu amekuumba.
Huyu Mungu ni Mungu wa maajabu sana.
Na ndiposa wakati wowote mtoto akizaliwa wa kijana, mtoto yeyote akizaliwa tu hivyo atoke kwa tumbo ya kijana anatokanga kapenisi kakiwa kamesimama. Saying I'm here. I've come to bring life here. Kana kuanga kamesimama straight. Hakuna kana kuanga hivi. Hakuna hivi, yani kana mpaka kanapiga honi, nimekam, nimekam. So wengine unakuta akiamuka kamesimama. Lunch time kakasimama. After lunch kamesimama. And so one of the things you have to be very careful is about your vagina and penis. Imesumbua watu sana.
Nageuza kisema kukula. Aki kitu ya wenyewe si ni tamu.
Kaka kitu kamefichwa na huku chini. Kamesumbua watu. Watu wasumbuliwi na kitu ingine, si miguu, si kichwa, si masikio, lakini haka kitu kako hapa kamesumbua watu sana.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Dakika mbili, dakika mbili, dakika, what are you saying dakika mbili? Na unajikuja kuja umejipanguza. Unakaa at innocent than na Mungu, na shetani anajua huyu ameona, oh, huyu kama nimemletea mara ya kwanza na amekula, nitamletea wanawake wengi sana.
Love you.
Wewe uoni ulikula mwanamke mmoja, sasa wamepangwa laini na shetani.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
You aliona you are a very good customer. Akikuletea mmoja, wewe unaweza dinya watu 20. Your vagina and your penis is blessed. And anything that comes out of there is also blessed. Kwa hivyo kuna mtu tu hata kama hakuwa anajisikia hiyo siku, hata kama alikuwa amechoka, hata kama walikuwa wamekosana, wakati aliambiwa tupendane, akafanya nini? Akajiachilia. Kumbe hiyo kujiachilia ndio ilikuleta wewe na ikaleta mimi.
Tukikuanga na hizi mimba hapa nje ni sisi, eh?
Ni sisi ndo tunajuanga baba ya mtoto ni nani.
Mtoto wako kutokea wapi?
Kama leo naweza amua nilale na Jonte, alafu kesho nalala na Brayo, juu najua Brayo hatawahi nikimbia, lakini Jonte atakimbia, nazimia Jonte ta. Nakaa na Brayo, naambia Brayo mtoto ni wako, na nina make sure masikio imefanana na Brayo.
Jesus Christ.
Na make sure masikio imefanana hadi saa zenye mtoto ameshazaliwa, tukicheza naambia, "Eh, daddy, mtoto unaona hata kisogo yake vile inakaa.
Wanawake ni wakora.
Unaona hata forehead yake kama ni yako." Anafurahia, lakini mimi najua tulizimia Jonte ta.
In whose hands are we safe? In whose hands are we safe?
Jonte ndo baba mtoto, lakini yeye tunamuita anko, na ninamwambia I moved on in peace, nilikuachia ukae na mademo wako so that you fix. Na saa huyu current itabidi amenunulia mtoto shamba. Siku hizi si zile enzi ya mama yetu na mama ya mama yetu wenye ulikuwa unalala na mtu alafu unakuja unasahau ulilala na mtu yupi. Una confuse baby daddy.
Kuku wewe.
Tuki confuse ni intentional.
Guy, anyway.
We usually know whatever we are doing.
Allah. Yesu.
Na nikuulize, unaweza lala ama unaweza wekelea chali mimba kama hana pesa ama hiyo ama is not really that financial stable?
Hatuwezi wekelee mwenye ana kakitu.
As we don't have the capacity.
Hiyo ndo kitu yenye tusi nini? Tusidanganyane. Kwanza wenye wananga pesa, wananga mbele, awananga nyuma, yani awananga hadi akili. So mbona nikuwekelee mtoto?
So sorry, I'm so sorry.
Mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri.
Mchele inapaswa kulambwa. Juice kinywaji ya mgonjwa.
Piga pamba vizuri. Mpe mafuta mazuri. Mweke bili ya supu. Mweke bili ya kila kitu. Utunze sawa sawa.
Oh yeah.
Alafu uone kama mke wako atapendeza.
This grammar na wow.
Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huo mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya? Alafu unasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea baada awe pale pale.
We need to think our future.
Mitoto yako inamunyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati.
Nikalia chapati, nafanya vituko kama chizi.
Kwa nini sio kama chapati wakati watoto wako wanamunyonya usiku kucha?
Ai, nyonya.
Yaani unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke.